Ya msingi Ving'awe ilikuwa na changamoto ya madawati.
Wito kwa watu wengine waweze kutusaidia, tumuunge mkono Mama Samia. Hawezi kufanya yote kwa wakati mmoja.
Tunashukuru siku ya leo tumeweza kupokea msaada wa madawati kutoka kwenye serikali yetu ya kijiji cha Ving'awe.
Wa serikali ya kijiji. Lakini nguvu zote hizo mnatushukuru sisi, lakini mimi nazipokea nazirudisha kwa Mungu, ndiye aliyewezesha mambo yote.
Wataalam na wabobezi wa mambo ya utawala wanasema sifa mojawapo ya kiongozi bora ni kutoa majawabu kwa changamoto zinazoikabili jamii yake au watu wanaowaongoza. Na hiki ndicho kilichofanyika na serikali ya kijiji ya Ving'awe, ambayo kwayo imeona changamoto, imeifanyia kazi na imetoa majawabu kwa shule ya msingi Ving'awe ambayo ilikuwa ni changamoto ya madawati kwa wanafunzi. Mwalimu Paulina Boma ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Ving'awe, anaeleza jinsi changamoto hiyo ilivyokuwa ikiathiri ufundishaji na ufundishwaji kwa wanafunzi.
Leo tumeweza kupokea msaada wa madawati kutoka kwenye serikali yetu ya kijiji cha Ving'awe. Walikuwa wametuahidi watatukabidhi madawati 15 na leo wamekuja kutukabidhi madawati hayo 15. Sisi shuleni hapa tulikuwa na upungufu wa madawati 25 na sasa hivi tutabaki na upungufu wa madawati 10 kwa sababu tayari 15 wanafunzi 45. Hivyo basi serikali ya kijiji imetusaidia kuwezesha wanafunzi 45 kukaa kwenye madawati sawa sawa na mkondo mmoja. Kuna juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia wameunga mkono juhudi za walimu katika swala zima la ufundishaji na ujifunzaji. Serikali ya kijiji kwa msaada waliotupa hayo madawati, kwa kutusaidia madawati 15, lakini niendelee kuomba, nafahamu watu wengi wamekuwa wakitusaidia kuhakikisha kwamba shule inafanya vizuri, tunaepukana na changamoto mbalimbali. Lakini mimi niombe tuendelee kuisaidia shule yetu kwa sababu serikali inatoa elimu bila malipo. Ombe waendelee kutusaidia kwa sababu shule inakuwa ina mahitaji mbalimbali kama vifaa vya michezo. Juzi hapa tunashukuru mdau mmoja ameweza kutupa vifaa vya michezo, ametuletea mipira hii miwili, amejitolea, ambaye yeye alisoma Ving'awe hapo.
Najua wazi kabisa mimi ni Mkea, huwa sizungumzi maneno mengi. Nataka nawashukuru sana kwa sababu moja, sisi wote tulishirikiana tukapewa taarifa kwamba kuna upungufu wa madaftari, lakini tukakaa serikali ya kijiji ikasema, kumbe hapa kuna shida na sisi ni watoto wetu. Tumejipiga piga, tumeangalia kinachowezekana, tukaahidi madaftari, madawati. Nimezoea madaftari maana ndio sema. Sina neno la kusema. Wanafunzi hamjambo, yani wagogo wa kusema nigute kuona wataalamu wapo wanaona kile ambacho Mwenyezi Mungu katuwezesha tumewaletea.
Haleluya Komba ni mtendaji wa kijiji cha Ving'awe. Anaeleza mikakati walioiweka ili kuiondoa changamoto hiyo ya upungufu wa madawati katika shule ya msingi Ving'awe.
Changamoto ya shule hizi nyingi tulizipokea na tuliziona. Changamoto mojawapo tuliona ni changamoto ya madawati. Kwa hiyo nasi kama serikali ya kijiji tukaona tutafanya nini kwenye shule yetu. Kwa hiyo tukakubaliana tutengeneze madawati 15 kwa ajili ya kupunguza hadha ya watoto wetu kukaa chini. Kwa hiyo tumefanya hivyo na siku ya leo tumekuja kuyakabidhi hayo madawati 15 ili kwenda kuondoa watoto wetu kukaa chini ili wasome vizuri. Tuko hapa jamani kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sapoti Mama Samia Suluhu Hassan.
Leo madawati 15. Kila dawati moja lina thamani ya shilingi 65,000. Unaona jumla yote yana gharama ya shilingi
900,000 na 75,000.
975,000. Fedha hizi tumezipata kupitia kwenye soko letu la mboga mboga la Ving'awe. Kupitia vyanzo hivi vya mapato, kila mwananchi mmoja anatoa shilingi ngapi? Shilingi ushuru shilingi 500. Kwa hiyo tukaona na sisi, kwa sababu kulikuwa na upungufu wa shule ya msingi madawati, tukaona haina haja na sisi ya kufanya nini, ya kuendelea kulalamika wananchi, na sisi tuna vyanzo vyetu vya mapato, tukaona tujibanebane ili tuje tuwakabidhi madawati haya 15. Wenzetu wengine sehemu zingine waige mfano wetu, kwa sababu sisi hapa tuna vyanzo vyetu vya mapato kupitia huko sokoni.
Lakini wenzetu vijiji vingine wana vyanzo vya minara na vyanzo vingine, waige mfano wetu kuwasaidia jamii wenye uhitaji, kwa mfano watoto wetu wenye uhitaji wa madawati na vitu vingine.
Kubariki Yohana Ngalanda ni kaka mkuu wa shule ya msingi Ving'awe. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sababu wazazi kutuletea madawati, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto wadogo zetu kuweza kukaa chini, madawati yalikuwa machache. Sasa tumepata madawati, tunajua kwamba walimu watakaa, watatufundisha vizuri na tutasoma vizuri, tutakaa kwenye madawati mazuri na ubora utakuwa hali ya juu katika shule yetu. Asante.